Tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu. Kijana alikaa shuleni, alidhulumiwa on 29th, alifika nyumbani on 1st wakati walifunga, akanikujia na hiyo barua ya suspension. Kijana angetembea, angelala, so ikabidi nichukue simu nipigie class teacher nimuulize what happened in school, mtoto amepigwa. Ndio amesema amesuspendiwa na pia alipigwa on Sunday night by prefects. Baada ya kupigia deputy akaniambia alimuuliza amechapwa, akasema ndio, peleka barua nyumbani. Nikaenda kwa police, P3 nilipitia, nikajaziwa P3, medical report iko, lakini kila kitu imesimama. Mpaka last month nilienda IPOA Kakamega, the regional office, ndio simu ikapigwa Bumula sub county, wakaulizwa position of the case, ndio wakasema kijana haku mention ati file ilirudishwa, kijana hakujua wale walimpiga. Yet in the P3 form imeandikwa vizuri sana, he was assaulted by prefects, na akiambiwa onyeshe ni gani anaweza kuwaonyesha. Mimi saizi what I require, I'm just seeking justice for my boy, because kijana aliumia akiwa mdogo. He's gone for surgery several times. Hizi mahali ilipigwa inafanya bado anaendelea na follow up hospitali.
Nikakujiwa na three prefects, actually three prefects from the same class wenye nilikuwa na wao. Wananiambia, "Jeremy, kidogo tuende hivi." Sasa tumeenda tembea na wao hivyo kwa njia, nikajiuliza mbona niko escorted with three prefects. Sasa mimi nikaendelea tu, tukaingia DH. Kufika huko kuna certain room inaitwa band room. Kuangalia ndani vizuri, there were other four people, fellow students wenye tuliassaultiwa nao. Prefect moja akaniuliza, "Wewe ndio mwizi wa shule?" Niko like, "How? Mimi ni mwizi aje?" Hakutaka kusikia nikiongea more, akanipiga kofi, akanivuta ndani, "Ingia." Mimi nikaingia, kaanza kuniuliza maswali. "Wewe ndio umekuwa ukicollaborate nao wengine mkifanya wizi?" Kaambia hapana. The only thing that I know, mostly niko na rafiki mmoja mwenye tunakuwa na yeye. Sema sawa, lakini nasemekana wewe ni ringleader. Wakaniambia shika hii frame ya kioo. Most of them wakaanza, the prefects themselves wakaanza kunichapa. Wengine wanatumia mshipi, wengine wakaenda kuchuna viboko huko nje kutoka kwa miti, mwingine akatumia cable. Sasa wakanimalizia, wakaniweka kando. The other two wenye nilikuwa nao ndani wakavurutwa kwa the inner circle. Kuwekwa kwa the inner circle pia unashughulikia huyu, hawatoi jibu kwa huyu, wanaenda next. Emotionally yenyewe siko fiti. Juu most of the time utakaa hivi, unajua nasemanga ndio the people who you are, you don't know their true color. Lakini nafika point sahii kwenda hospitali, unajua tena naona tena mzazi anagharamika. Hiyo time tena my name ikakuwa soiled, a total of around population ya 1000 students shule wakajua jina yangu for a bad thing, not a good thing.